Hii ni Twin Sport na mimi ni Abdul The Monster. Kwenye Twin Sports kwa siku ya leo tunakuja kuangazia zile ngoma ambazo zina trend, zile ngoma ambazo zimeachiwa hivi karibuni, yani ngoma mpya. Lakini wacha tuanze na hii kali kutoka kwa Harmonize ambayo ni ngoma ya Ujana ambayo Harmonize ameachia. Nafikiri kama umesikiza kuna vitu fulani ambavyo utakuwa labda umepata, kuna sound fulani ambazo utakuwa umesikia alafu ukasema mbona kama Yanga Bingwa hii hapa. So inawezekana mimi nilichoona na nilichogundua ni kwamba kama Harmonize alikuwa hana plani ya kuachia ngoma hii ya Ujana kabla hajaachia Yanga Bingwa, ni yani atakuwa amefanya kitu ambacho kidogo mashabiki watakuwa hawajaelewa, kwa sababu hii ngoma sio remix wala hajamaanisha kuwa hii ni remix, bali ni official audio kabisa. Lakini ukisikiza sound yake alafu ukiweka hapa na Yanga Bingwa, tofauti ni maneno tu, lakini kila kitu ni kile kile cha Yanga Bingwa. So ni kitu ambacho labda watu wengi watakuwa wanajiuliza maswali, lakini ambacho mimi nimegundua ni kwamba kama sio hii project alikuwa anataka kuiachia, alafu ikaja idea labda ikaja hiyo project ya kusema afanye ngoma ya Yanga Bingwa, akaona no, kwa sababu hii ngoma hapa nimeona ni kali, wacha nichukue niandike upya then nifanye hichi kitu, alafu mimi hapo baadaye nitakuja kujua ni kipi cha kufanya. Ndicho ambacho mimi nimegundua ni wenda Harmonize alikuwa na plani ya kuachia ngoma ya Ujana kabla hajaachia ngoma ya Yanga Bingwa, lakini kilichokuja kutokea akapata project mpya kufanya ngoma ya Yanga Bingwa. Kwa hiyo akaamua achukue project yake ya Ujana akaibadilisha, then akafanya Yanga Bingwa. Tofauti na hapo, sidhani kama atakuwa amechukua muda kusema no, Yanga Bingwa imetrend, imekuwa hit song, wacha nirudie upya nifanye kama kila mtu ambaye ni shabiki wa Yanga, ni shabiki wa Simba apite nayo. Lakini hata hivyo ukiangalia sio tu mashabiki wa Yanga ambao wanaicheza ngoma ya Yanga Bingwa, bali hata pia watu wengine ambao sio mashabiki wa Yanga, mashabiki ambao pia ni wa Simba na wa timu zote wanacheza ngoma ya Yanga Bingwa, kwa sababu kuna vipande kule mwisho kama sijui Yanga wanatufungaje, sijui nini, dobi dobi, kitu kama hicho. Ile sound ya mwisho pale inakuwa kama sio sound ambayo iko kwenye ushabiki sana, but unakuta watu wengi wanaifanya hiyo challenge kupitia na kile kipande cha mwisho cha wimbo wa Yanga Bingwa. Watu wengi tu wanaifanya hiyo challenge kupitia kipande kile cha mwisho, au shabiki wa Simba au shabiki wa Yanga. Ukiangalia challenge nyingi haibagui, yani unakuta watu wengi wamejiunga kikundi wanafanya challenge, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, wa Azam na club zingine. Kwa hiyo sidhani kama Harmonize alichukua time kusema kwamba no, wacha ni jam na hiki kitu kwa sababu ya kuwapa mashabiki wote ladha ambayo wameipenda. Sidhani. Ila mimi ninachofikiria ni kwamba Harmonize alichoangalia zaidi ni kwamba hii project nilikuwa nayo toka mwanzo, wacha niifanye upya, wacha tu niitoe kwa sababu ikikaa ndani itakuwa so poa. Wacha kwa sababu hii ipo kwenye trending, wacha niongezee hii hapa, alafu zote ziende kwa pamoja. Hii ni idea ambayo mimi nilikuwa nayo kutokana na wimbo wa Ujana wa Harmonize. Ni wimbo mkali kwa sababu wimbo wa Yanga Bingwa ni mkali. Kwa hiyo Ujana ni ngoma fulani ambayo inaonyesha maisha ya vijana wengi wanavyokuwa busy na kupenda pombe, wanavyokuwa busy labda na kupenda wanawake wenye shape kali nini. Unaona ni kwa namna gani kwa amelenga zaidi vijana. So na wimbo wa Yanga Bingwa pia ulikuwa ni hivyo hivyo, unalenga furaha, majigambo hivyo. Kwa hiyo ukiangalia pia na wimbo wa Yanga Bingwa na huu wa Ujana ukivifananisha ni kitu ambacho kimeenda pale pale, yani kimeenda mle mle. Unaona, nasema Ujana nikiona labda shepu na data, nikiona vitu fulani bia, moyo unadunda, mambo kama hayo. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo vimeingiliana fulani, kwanza kwenye mwondoko, melodies, style ambayo ametumia uimbaji na Yanga Bingwa ni vile vile, labda tu uandishi ndo amebadilisha maneno ya Ujana, ameweka vile vitu ambavyo vijana wengi wanafanya, vijana wengi wanatamani kufanya, vijana wengi vinawavutia, ndo ambacho wamefanya. Lakini kwenye wimbo wa Yanga Bingwa ametaja majina ya wachezaji, kuwa proud wachezaji na mambo kama hayo ambayo yameonyesha utofauti wa wimbo huu wa Ujana pamoja na wimbo wa Yanga Bingwa, lakini ni kitu kimoja, ni kile kile. Kwa hiyo plani hii ya Harmonize kuja na wimbo wa Ujana sidhani kama itakuwa na ilikuwa ni plani ya kusema hii ngoma iende mbali zaidi, lakini Itakuwa labda ni plan ambayo aliona kuwa hii project nilikuwa nayo kwa sababu hii project pia imetrend, wacha niiweke hii project ili isifie ndani. Ni kitu ambacho labda mimi nitakuwa nilikuwa ninafikiria. But why asingefanya kwamba achukue huo uandishi, abadili melody, halafu abadili na beat, haje na kitu kingine kipya. Pia hilo lilikuwa labda ni wazo ambalo labda angefanya na ingekuwa ni bora. Lakini huwezi ukamshauri mtu ambaye hujui plani yake ni ipi, hujui lengo lake lilikuwa ni lipi. But sisi hapa tunaongea tu kama watu ambao tupo kwenye Twin Sport, kitu ambacho tunaangazia muziki na tunaangalia yale bora ya kwenye muziki na yale ambayo sio bora ya kwenye muziki. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho sisi tumekuja kuangalia. So vipi ngoma hii itapokelewa na mashabiki kama ambavyo Yanga Bingwa ilipokelewa na mashabiki? Kwanza cha kuzingatia, wimbo wa Yanga Bingwa umepokelewa na watu wengi ambao hata mashabiki wa Diamond, mashabiki wa Alikiba na mashabiki wengine wamepokea kutokana na Yanga kuwa ni timu ambayo imekusanya mashabiki wengi wa wasanii wengi. Kwa hiyo pia na nguvu zake, nguvu za Yanga imefanya ngoma imeenda zaidi kutokana pia na muondoko ambao ametumia ni muondoko fulani ambao unamruhusu mtu kufanya kitu bora zaidi. Kwa hiyo wacha tuone wimbo wa Ujana utakuwaje kutokana na kile ambacho amesound ndani yake. Kwa hiyo wacha tuone kama itakuwa na mafanikio gani, lakini hatujui ni kipi ambacho alikuwa na plani, ila wazo langu lilikuwa ni hilo na nilikuwa nafikiria kitu kama hicho. Kwa hiyo hii ni Masifa Entertainment, mimi ni Abdul Zemosa, hii ni Twin Sport. Basi usisahau kusubscribe, like, comment pia kushare na wana.